Kasi Media. Wow.
Mnaotuona mbele hapa ni Tom and Jerry, lakini huyo ndio Tom, mimi ndio Jerry.
Hapana, huyu ndo Tom, mimi ndo Jerry.
Kati ya Tom na Jerry nani mkubwa kwa umbo? Tom yuko wapi? Kwa kidole tu, Tom yuko wapi? Asalamu alaykum.
Asante.
Anyways, namjua, nimeona jinsi ambavyo your manager John, na namfahamu John kabla hatujafahamiana na wewe, na nilikuwa ni jirani yangu Kijitonyama zamani, na nilipoona amechukua talent yako nikaamua ni support, kwa sababu nikiona kuna energy au nikiona mtu anaweka nguvu kwenye talent yake, waga moja kwa moja nasema lazima nimsupport huyu mtu. Okay, tumesupport talents nyingi. Kuna zingine ambazo wanasema kama hivi, kuna wengine wananyamaza, ninawaona wanakuwa wakubwa. End of the day, ukisha support hauhitaji credit yoyote. End of the day ni kwamba ukisha support akienda mjini, acha atengeneze ajira na kila kitu kwa watu wengine, au afanye na yeye mwenyewe anaweza kupata nafasi akapromote wengine. So kwa ufupi ni kwamba siku moja nilikuwa na Fidi nyumbani. I think Fidi na Rosa alikuwa hajawahi kukutana. Kwa hiyo Fidi alinichezea wimbo wake, ulikuwa na wimbo unaitwaje?
Fresh.
Nini Fresh, yeah. So ile Fresh wakati inapigwa, mimi na Fidi tukasema, sijui ni wewe sikumbuki, lakini kati ya mmoja wetu, Yes.
Labda nikukumbushe. Fresh. Nilikuwa nimeandika verse ya kwanza tu.
Yeah.
Nikipata cash na kuwa fresh kama cucumber. Verse moja tu na huu. Haikuwa na verse ya pili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakusikilizisha. Ukaniambia verse ya pili akikaa Rosa itakuwa mnyama.
Unaona nilivyokuwa nakutengenezea mazingira.
Sasa kwa sababu mimi ni mnyama kabisa. Kwa sababu mimi ni mnyama kabisa. Nikaona nikimvutia waya Rosa atajidai sana. Kwa hiyo ikabidi niongee na mshikaji wako kwamba wewe sasa ndio ongea naye kama unamuunganisha kwangu mimi.
Na mimi nikasema
Sijui umeelewa vizuri. Dalali akaunganisha. He, dalali endelea.
Lakini in short kwamba kila mmoja kama dalali nilimdalalia mwenzake. Rosa alikuwa mjui Fidi, Fidi alikuwa mjui Rosa, samahani kwa kusema hivyo.
Ni ukweli.
Lakini walipotoa ile Fresh watu wote wakapenda, sikupewa hata credit yoyote, ndugu wasikilizaji.
Sasa ndugu dalali, umesahau kitu kimoja. Fresh yangu na Rosa haikuwahi kutoka. Kwanza haikuwahi kufanyika.
No, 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 no. Ilifanyika kazi nyingine.
Exactly.
Yeah.
Fresh haikufanyika kwa sababu management ya Rosa ilitumia masharti magumu sana. Kwanza ilitaka kujua nitafanya video na nani, lini, na budget ya shilingi ngapi, na vitu vingi sana vya kiwaki vilivyopelekea mimi nikaamua huu mchongo siutaki tena.
Eh, bwana, ya kiwaki mpaka mchongo wenyewe kuona
Siutaki. Lakini tukirudi katika topic yenyewe,
Yeah.
kama ambavyo mnajua hip hop is a male dominant game, kwamba kuna wanaume tu, vidume tu ndo wana run hii kitu. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa nasema kwamba anapotokea dada na anafanya vizuri kwenye hip hop, it's only right kumsupport. So tangu nimekutana na Rosa, kwanza Rosa ndo msanii ambaye nikimwita studio haogopi kufanya ngoma na mimi. Wengine wote wanakuja studio kama competitor, wanajistukia na vitu kama hivyo, huwa haogopi. Kwa nini huwa huogopi wewe?
Lakini
Kati mimi sio mtu mzuri.
Na napigaga moyo konde hivi, naogopa. Naogopa lakini nitaenda.
Makofi kwake tafadhali, sio uwezo mdogo.
Hey. Unajua, okay, kuacha mimi kujuana na John ambaye ni manager wake. Rosa yuko aina mbili tofauti. Kuna yule ambaye anatoaga ulimi yule. Aha. Alafu kuna Rosa ambaye anaongea na kaka yake muda wote. Mimi na Rosa kuna wakati namchukua Rosa Mapinga, tunapita Msata, tunaenda Chalinze, tunaongea kwenye gari.
Hiyo story ndio Max haitaki ujue.
Mpaka tunarudi. Tulia wewe.
Hiyo story ya Max haitaki.
Max haitaki eh?
Eh.
Anaijua kwa sababu. Lakini sometimes naoga na hobby ya kudrive na mtu naongea naye hata kama usiku, naweza Usiku tukazunguka kutoka Ilala tukaenda Mbweni, style kama hiyo tunaongea, lakini end of the day ni kwamba nilikuwa naona tumepata watu na especially na kuna big up to Frida pale, piga makofi kwa Frida pia.
Yeah, Frida.
Jamani. Yeah, kwa hiyo inafika time ni kwamba hata tukikutana na watu wakubwa anaweza kusema okay, kuna artist wakubwa wa hip hop, lakini kuna wasichana au wanawake ambao wanaweza kuchana hivi. Kwa hiyo sasa hivi naweza kuweka kitu kwenye table na ngoma ikaisha hivyo, lakini end of the day, hongera sana. Mimi nimesikia kidogo, umejitahidi, kuna wimbo umefanya na Fid umemfunika, asante, na asiongee kitu.
Yes.
Fid kapigwa humo ndani.
Okay.
Yeah, sina neno lingine la kuongea jamani.
Kabla tujashuka.
Kupitia mziki wake. Moment of silence. Thank you everybody.
Amen. Iandike sasa hivi usije ukaisahau. Muua. Hiyo caption itakuwa muua. Itakuwa muua, yani mua mua mua. Kuna mua Irene, kuna mua Irene, kuna mua ROSA REE. Mua, si ndio?
Wote stage.